Mungu si mwanadamu aweze kudanganya. Mungu si mwanadamu aweze kudanganya. Yeye si mwanadamu aweze kudanganya. Oh, si mwanadamu aweze kudanganya.
Mungu wetu akiahidi, yeye atatimiza. Ahadi zake ni kweli, tena ni kamilifu. Akisema takubariki, ndugu utabarikiwa. Akisema takuinua, dada utainuliwa. Aliahidi Sara mwana, akampa Isaka, ingawaje miaka yake ilikuwa imesonga. Mungu atizami miaka, akiahidi atatimiza. Yusufu naye alikuwa mtumwa katika nyumba ya Potifa. Mungu kamwinua juu, kamfanya kuwa waziri mkuu. Mungu si mwanadamu.
Mungu si mwanadamu aweze kudanganya. Mungu si mwanadamu aweze kudanganya. Yeye si mwanadamu aweze kudanganya. Oh, si mwanadamu aweze kudanganya.
Mungu wetu si kiziwi, yeye anasikia, wala yeye si kipofu, anatuona zote. Kwa shida zako ndugu yangu, mwite atasikia. Ahadi zake kwako ndugu, yeye atatimiza. Ana naye aliomba, Mungu akamsikia, akampa mtoto Samueli, nabii wa Israeli. Yawezekana ndugu yangu wapitia hali gumu, ndugu usifadhaike, mwite atasikia. Mungu si mwanadamu.
Mungu si mwanadamu aweze kudanganya. Mungu si mwanadamu aweze kudanganya. Yeye si mwanadamu aweze kudanganya. Oh, si mwanadamu aweze kudanganya. Mungu si mwanadamu aweze kudanganya. Mungu si mwanadamu aweze kudanganya. Yeye si mwanadamu aweze kudanganya. Oh, si mwanadamu aweze kudanganya.
Wewe ni Mungu mwaminifu, ukiahidi unatimiza. Hakuna aliyekungojea ukaibisha hata.
Hello viewers, hello friends, my name is Laban Nanzala. Ningependa tushare neno la Mungu kutoka kitabu cha Hesabu sura ya 23 mstari wa 19. Yasema hivi: God is not human that he should lie, not a human being that he should change his mind. Does he speak and then not act? Does he promise and not fulfill? Biblia inasema kuwa Mungu si mwanadamu aweze kusema uongo. Akiahidi ahadi zake huwa anatimiza. Tunapoangalia katika mifano katika Biblia, kuna wale watu ambao Mungu aliweza kuahidi ahadi, lakini aliweza kutimiza. Kwa hivyo Mungu si kama mwanadamu. Mwanadamu leo hii anaweza niahidi ya kuwa anaenda kunisaidia, lakini ukipiga simu ukute imeenda mteja. Mwanadamu leo hii anaweza kukushusha. Mwanadamu anaweza kukushusha, kukufanya usifikie mahali pale ulikuwa unatarajia kwa matarajio yako.
So wapendwa, ningependa mjifunze kutegemea Mungu. Ningependa pia nikaweze kuwakaribisha katika YouTube channel yangu, mkaweze kusubscribe. Kuna wimbo wangu ambao nimeandika kutokana na mstari huu, wimbo ambao unaitwa Mungu si mwanadamu. Barikiweni sana na Mungu awabariki.